Ninachoamini Mungu ataendelea kutuweka na ataendelea kutupigania, na Mungu bado anatupenda sana na ndio maana anatujali sana. Hivi mfano tu, leo unaona Ujerumani kule watu wanateseka na joto, lakini Tanzania tunaishi kwa amani sana, japo mengine yapo yanatokea ya hapa na pale, lakini kusudio la Mungu lazima litimie. Jamani, hapa ninachokionyesha ni huu mti ambao mnaoona hapa. Kule Ugogoni wanaita mswaga mbuzi au mswaga malenga. Huyo hapo ni mti ambao unapenda sana kuota kichuguni na unatoa maua ya njano na majani yake yanakuwa kama hivyo, yanataka kufanana kama vile na mgarula. Sasa hii ni dawa kubwa sana ya biashara. Biashara yako kama haieleweki, biashara yako wateja wamekata au wamekuchezea kwenye biashara yako, chukua hayo majani, ponda ponda, pata unga wake, weka kwenye maji, mwaga mwaga sehemu yako ya biashara, mwaga mwaga sehemu yako ya biashara. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu biashara yako itafunguka, na mwaga kuanzia nje kwenda ndani, biashara yako itafunguka na wateja watakuja. Lakini kama wewe mwenyewe pia una matatizo yako yanayokusumbua, wewe mwenyewe una shida zako zinazokusumbua, basi pia ni dawa nzuri kwa kuoga na maji ya uvuguvugu. Lakini hapo unaweza kuongeza taligula na msulula kwa ajili ya kufungua na kusafisha. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kuwa salama, utafunguka na biashara yako itakwenda vizuri na utauza sana. Ndugu zangu, uchawi upo, majini yapo, usda zipo, asadi zipo, watu wanafanyana mabaya. Kwa hiyo kimtegemea Mungu, tegemea Mungu kweli kweli, swali kweli kweli, fanya ibada kweli kweli. Na kama ni mtu wa waganga, basi nenda kwa waganga kweli kweli, kwa sababu vita zipo. Lakini kwa wewe ambaye unasumbuka na maradhi, ambaye umehangaika hospitalini, umeshindwa kupata msaada, mimba iliyojificha, mimi nitakusaidia, mimba yako itaonekana na utakwenda kujifungua vizuri. Lakini ambaye ushiki mimba kabisa, njoo tutakusaidia mambo ya uzazi. Lakini kwa wewe ambaye unateseka na acid reflux, tutakusaidia matatizo ya koo, kansa ya koo tunatibu hiyo, njoo tutakusaidia. Lakini una matatizo ya figo, mawe kwenye figo, mawe kwenye kibofu cha mkojo, mawe kwenye nyongo, matatizo ya nyonga tunakusaidia. Lakini matatizo ya neva, matatizo ya uvimbe kwenye kizazi, njia ya uzazi, njoo tutakusaidia. Lakini una matatizo ya kisukari na unataka kupona, njoo tutakusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, utapona kabisa. Lakini una matatizo ya majini yanakusumbua, uchawi unakusumbua, njoo tutakusaidia. Matatizo ya vidonda sugu ambayo imeshindikana, njoo tutakusaidia. Una vitu vimelishwa ndani ya mwili wako na unataka kusaidiwa kuviondoa, njoo tutakusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi ni follow Instagram Khalid Kapilima, Kapilima Abo Mchawi 88, Facebook Dr. Kapilima, maarifa yangu au Mbicha Wagi dawa za asili, TikTok Kapilima the Great au Kapilima Spritual, Gongo la Mboto mwisho, Dar es Salaam Tanzania, ndiko tunakopatikana. Karibuni sana.